Iko mambo ingine, lakini watu ya mechanics tuko na plan, na mkiambiwa watu wengine wanasema oh, tunafukuzwa sijui nini. Hakuna mtu anafukuza mtu. Unajua sasa, ona hii mahali mnafanyia hapa Sakati, wengine wako sijui huko hakuna barabara nini. Wakati tutakubaliana na watu ya railways, wakitupatia ile 8 acres tunatafuta, tunataka kuweka huko garage, eh? Garage zote kuwekwe huko, kila mtu apewe kiwanja. Sasa hakuna maneno ya kusema ati oh, sitapata biashara, kwa sababu hakutakuwa na garage nyingine Eldoret. Si ni kweli? Na hiyo unajua tunaweza weka pesa kama serikali, labda tuweke sheds kidogo kidogo namna hii. Sasa mpate mahali mzuri ya kufanya kazi, si ya Sakati, mara kwa barabara, mara mnakimbizana na watu wangu, mnaanza kulalamika. Eh? Eh? Na nyinyi mnanilaumu ati oh, Mandago Mandago. Wewe kwani tangu siku hata mea alikuwa si mlikuwa mnakimbizana na hawa? Na hiyo ni maisha. Hiyo ni hali ya mjini. Hapa namna gani? Hiyo ni hali ya mjini. Mjini ni kuhustle na kusurvive. Tukikushika siku moja lipa kodi. Tusipokushika haisuru bahati yako. Budget. Unajua ile makosa mimi nimeona wakati tunafanya budget watu wengi hawashiriki. Alafu tukiweka charges mnasema ni mingi. Mimi nataka nyinyi kama mechanics, eh? Ni mzuri pia kuwa na association yenu. Alafu hata wakati tunafanya budget mnaketi, mnajua ile rates na affect nyinyi ni hii na hii na hii, mnaweka proposal yenu, mnatuma tu officials, si lazima watu wote wakuje. Mnatuma watu watatu wanakuja kusema sisi kama wanabiashara ya maneno ya mechanic na nini, sisi tunataka hii ipunguzwe namna hii ama hii iwekwe namna hii, hii ifanywe namna hii, alafu tukubaliane. Ama namna gani? Eh. Si ni sawa? Basi asante.